Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Lezine Chongela, miaka 25, mkazi wa kitongoji cha Bugogo B, kata ya Bukoli, halmashauri ya wilaya Geita, mkoani Geita, amefariki dunia kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali na mtu anayedaiwa kuwa mme wake. Tukio hilo limetokea mnamo Aprili 13 majira ya saa 7 za mchana katika kitongoji hicho, ambapo mwanaume huyo baada ya kutekeleza tukio hilo na yeye alijijeruhi katika mwili wake na kujifanya amefariki, huku kelele za mwanamke huyo zikisikika akiomba msaada. Edward Rukuba ni kaka yake na marehemu, amesema alipata taarifa kutoka kwa msaidizi wa mwenyekiti wa kitongoji hicho kuhusiana na mauaji ya mdogo wake, ambapo alianza kushughulikia swala hilo ikiwemo kushirikiana na jeshi la polisi, huku akilaani mauaji ya kifo cha mdogo wake ambapo yamepelekea pia mama yao mzazi kupoteza maisha. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Siku ya tukio ya kuvamiwa na dada yangu sikuwepo. Nilipigiwa simu na mtendaji kwamba dada yako amevamiwa hapa, amejeruhiwa na hivyo amepoteza maisha. Basi nikawahi nikafika hapo, nikakuta ameshampeleka mochwari Nyarugusu. Yeye alivyoeleza, alifika pale akakuta anapiga, alisema kwamba alipiga kelele kama mara sita, sema jamani, nisaidieni nakufa, nisaidieni nakufa. Baadaye ndo wananchi wakakusanyika mahali pale, wakafanya taratibu za kuingia ndani kwenda kumkagua, amekwisha kufa, bila tolewe nje. Na yule aliyekuwepo, yule aliyemchoma alikuwemo ndani, naye akawa amejichoma kisu kajeraha kadogo. Baada ya kumtoa nje, wakamtolea kile kisu, ndo kuwabeba na ambulance kwenda Nyarugusu. Chanzo nilitaka kujua, nienda kituo cha polisi Nyarugusu, wakasema kwa sasa hivi haiwezekani kuuliza kwa sababu anashikiliwa na dola, kwa hiyo wewe nenda kazike, utaratibu mwingine utaendelea. Mama baada ya kupata taarifa ya kufiwa mwanae alipatwa na mshtuko na kufa ghafla.
Ilikuwa ni Jumapili saa 7 kama na robo. Mimi nilipigiwa simu na majirani wenzangu, na jirani yangu aliyenipigia simu anaitwa Boniface. Nilianza kwa sababu nilikuwa kitongoji cha Kaenze B, ni pana umbali kama hata wa kilomita kama 2 kutoka nilipokwenda sehemu ya tukio. Nilikimbia kwa upesi kufika pale. Nilipofika nilikuta mimi watu 6, mimi nikawa wa 7. Lakini baada ya dakika kwanza, wakati nafika pale nikakuta mlango wa nyumba ya huyu marehemu umefungwa na ndani yake kulikuwa na mziki mkubwa wa sabufa wa nyimbo za asili za Kisukuma. Baada ya pale bado tukijadili sasa tufanyeje, kwa sababu hatuwezi kuvunja mlango, uongozi wa serikali haupo. Maana yake tulimpigia simu mtendaji wa kijiji ambaye anaitwa Adivera. Baada ya dakika 5 mtendaji huyu alifika akiwa na mtendaji wa kijiji cha Ihega. Basi baada ya kufika tulifikiria alipiga simu polisi. Tukafikiria sasa kuwasubiri polisi mpaka wafike na ndani mlango umefungwa na kuna mziki. Maanake madirisha yao hayakuwa na topu. Maanake walikuwa wamefunga vinyavu hivi na mapazia kwa ndani. Tulizunguka sebuleni, maana dirisha la sebuleni lilikuwa nyuma, tukaenda kulichana. Tukachungulia pale sebuleni, hatukuona watu. Tukazunguka tulikotokea kwenye mlango wa mbele wa sebuleni, kuna dirisha kwa upande wake, kwa kushoto kwake. Tukachana lile dirisha, tulivyochungulia ndio tuliwaona marehemu amelala akiwa kama ukutani wakati unaingia, lakini mume wake akiwa mwanzo. Na baada ya kuwa tumeingia, tulianza kumwangalia yule mama. Tayari hata jicho lake lilikuwa limeshaanza kuwa jeupe. Lakini baada ya kumwangalia yule mwanaume tulimwona na kisu tumboni, ila akipumua pale tumboni, maana anapopumua kisu kile kinacheza. Baada ya pale tuliamua kumvuta nje kwa ajili sasa ya kutengeneza mazingira ya huduma ya kwanza. Kabla hatujapata usafiri wa kumsafirisha kumpeleka katika kituo cha afya, akafika askari ambaye ni J4 akitokea kituo cha polisi Ikina ambayo kiko hapa Bukoli. Baada ya hapo alifanya na yeye taratibu zake za kipolisi. Baada ya pale aliwasiliana na mganga mkuu akiwa hapa kuna kituo cha afya na huwa kuna gari la wagonjwa kwa maana ya ambulance. Basi waliita ambulance ikaja, ndipo sasa mwili wa marehemu ulichukuliwa na huyo mgonjwa wakapelekwa kituo cha afya Nyarugusu, na mtuhumiwa pia alienda kutibiwa katika hicho kituo cha afya. Basi baada ya pale tuliendelea sasa na ufuatiliaji wa kujua kwamba sasa huu mwili tunaupataje ili azikwe. Maana ilikuwa ni Jumapili. Jumatatu asubuhi tulipigiwa tena simu Kwamba baada ya taarifa ya huyu kuzituma kwao ni Kigoma, wakazipata taarifa ndugu zake wa Kigoma, mama yake alipata mshtuko wa presha. Mama yule naye jana akawa usiku wa kuamkia jana akawa amefariki. Kwa hiyo tuliendelea sasa kufanya mawasiliano ya uongozi sehemu mbalimbali. Baada ya pale jana askari wa Nyarugusu walienda kukagua, kwenda kusimamia ukaguzi wa mwili wa marehemu na daktari akiwepo, na ndipo taratibu zao zilikamilika na mwili jana tukakabidhiwa na tukauleta hapa, na leo ndiyo mazishi. Unajua waandishi, katika hali ya kawaida kwenye majumba migogoro midogo midogo hakika sote tunazo, na huwezi ukawa kila unapokuwa unapita unaendelea kuandika habari za hii familia wanaishije. Lakini hiyo siku tu ndio walisema baadhi ya majirani kwamba walisikia ile kelele kelele, na baada ya pale chanzo kilichowafanya mpaka kuanza kuomba msaada wale majirani wenzangu, maana wengine tulikuwa kwenye mishughuliko ya mihangaiko ya kimaisha. Lakini marehemu huyu walimsikia akipaza sauti kwamba majirani, naomba msaada, nitakufa. Hivyo ndipo waliposogea na wakaanza kupiga sasa simu za kuomba msaada. Bahati mbaya mwenyekiti wangu alikuwa safari. Kwa hiyo tukaanza kuangalia na sisi wa karibu na jinsi gani, maana tunaishi sisi hapa tunafahamiana. Ukiongea na fulani ni rahisi kupata namba ya RPC mkuu wa kituo au dokta na kadhalika. Kwa hiyo tulipofika kuuliza sasa, labda mpaka kaka wa familia kwenye hili atasaidia, kwa sababu kama kulikuwa kuna mgogoro wa muda mrefu, yeye ndio ni mkubwa wa huyo binti na ndio ndugu aliye naye hapa karibu. Kwa hiyo yawezekana akawa na taarifa za msingi kwamba wameshauriwa na yeye mara ngapi. Lakini mimi nilichokisikia kwamba baada ya kuwa nimefika kuwakuta wale sita, mimi nikawa wa saba, niliwauliza baada ya nyinyi hapa mmefika, mlichokishuhudia ni nini? Wakasema wakati tunafika yule marehemu alipaza kwa sauti akisema kwamba mimi mume wangu kwa hali hii kama utaniacha nitakufa. Aliongea sauti hiyo mara tatu, maana yake hakurudia tena. Wakamgongea mlango yule bwana wakimuomba kwamba bwana, haya mambo ya familia na sisi tunayofungua tuelewane. Sasa baada ya pale yule bwana aliwaambia msipige simu polisi wala kwa mwenyekiti, natoka tuzungumze, akiwa chumbani. Lakini alipofika sebleni aliongeza ile sabufa muziki. Ule mlango ulikuwa umerudishwa, lakini aliufunga komeo kwa ndani. Kwa hiyo walikosa sasa namna ya kufanya. Kwa hivyo ndivyo wakaanza kutumia utaratibu wa kuiomba serikali kufika kwa maana ya ngazi ya mwenyekiti na watendaji kwa ajili ya kujua nini kinaendelea mle ndani.
Nilipata taarifa kutoka kwa mwenye katibu wangu wa kitongoji kuwa amefuatwa na wananchi, kuna kelele katika nyumba ya kwenye kitongoji chetu huko ambako amefariki yule mama. Kwenda kufika kwenye tukio lile, walikuta yule mama, walibomoa mlango wakakuta yule mama amekufa kwa kuchomwa kisu. Lakini pia alikuwa na mume. Huyo mume pia mimi hajaripoti katika kitongoji chile. Nilikuwa najua yule mama yuko peke yake. Na yule bwana wakakuta amejichoma kisu. Basi hatua zilizochukuliwa ni kuwachukua, mwingine akawekwa mochwari Nyarugusu, mwingine akawa anatibiwa pale Nyarugusu. Lakini kupitia ngazi za uongozi kijiji hadi kata, mheshimiwa diwani, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata walilichukulia nguvu sana hili swala pamoja na askari. Hatimaye mpaka sasa hivi kwa maelezo nayojua, yule bwana alikwisha kamatwa, huyo huyo aliyejichoma kisu ndio anasadikika alichoma mke wake, baadaye na yeye akajichoma. Hivyo mpaka sasa hivi ameshakamatwa na polisi, yupo ndani. Baada ya tukio hilo, mama yake alikuwa na pressure, alishikwa mshtuko mkubwa na yeye akaanguka pia na kufariki. Mama wa marehemu wa yule mama aliyefariki.
Kwa jina naitwa Faraji Rajab Sefu, diwani wa kata ya Bukoli. Tukio hili kwa kweli limetusikitisha sana kwa sababu mimi nilipata taarifa nikiwa kwenye kikao Ntono, lakini nilipofika nikakutana na katibu wa mwenyekiti wa kitongoji cha Bugogo B, akanieleza tukio lililotokea lililotupata ndani ya kijiji chetu na kata ya Bukoli. Baada ya kunieleza nikauliza hatua zilizochukuliwa, nikaambiwa hatua zilizochukuliwa mpaka sasa marehemu yuko hospitali Nyarugusu, lakini pia na huyu mume wake ambaye amesababisha kifo hicho au aliyefanya shambulio naye alikuwa amekwisha chukuliwa hatua na polisi wetu na akawa amepelekwa Nyarugusu pia. Kwa hiyo mimi nilipata taarifa mchana nilipotoka Ntono kupitia kama nilivyosema katibu wetu wa kitongoji.
Lakini nilipouliza zaidi sababu ni nini, nikaambiwa kuna wivu wa kimapenzi, lakini pia kuna sintofahamu ya muda mrefu kwenye ndoa yao. Kwa hiyo hatukuweza kuendelea zaidi kwa sababu hatujui kiundani, tukawaachia polisi waendelee na upelelezi, lakini pia madaktari walikuwa wamekwisha anza na wao uchunguzi nini kimesababisha, mpaka juzi tulipopata taarifa kuwa amefariki rasmi. Sababu ya kufariki ni kuvuja kwa damu nyingi. Kwa hiyo tukawa hatuna jinsi. Lakini nasema tukio hili linasikitisha kwa sababu baada ya mama yake kupata taarifa kuwa mtoto wake amechomwa kisu amefariki, naye akapandwa pressure, wakamkimbiza hospitali kule kwao, na baadaye tukapata taarifa tena kuwa na yeye amefariki. Kwa hiyo linasikitisha sana kwa sababu kifo tumeumbiwa, hatuna jinsi isipokuwa, yani hatuna namna isipokuwa ni kadari imeandikwa, na hizo ndio njia ambazo zimesababisha kifo cha ndugu yetu. Mimi nashauri na washauri wananchi wakubwa kwa wadogo, unapokuwa na jambo mshirikishe mtu mzima akushauri, au fikisha katika vyombo vya ulinzi na usalama, serikali, wenye vitu wa vitongoji, fikisheni mshauriwe. Lakini pia ikishindikana, achaneni kwa wema, sio kuchukua hatua kama hizo ambazo zimepelekea huyu amefariki, lakini huyu naye yuko amekamatwa na jeshi la polisi ili akatumikie au akathibitishe au vile vyovyote ambavyo serikali itajiridhisha kwamba aidha anatuhumiwa au hana hatia. Kwa hiyo siwezi kusema sana, lakini kikubwa zaidi ambacho napenda kukisema, wananchi wasichukue sheria mkononi.